Karibu Asili Yetu TV. Ni chaneli bora kabisa inayokufaa kupata habari, burudani, kurusha matukio ya sherehe live. Pia tunatoa promo za wasanii pamoja na kutangaza biashara kwa bei nafuu sana. Kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kupitia Asili Yetu TV. Subscribe Asili Yetu TV.
Siku ya leo naitoa hapa mbele yenu, naomba kwa pamoja tuishuhudie. Ni zawadi nzuri sana. MC ana zawadi zake, sio kubwa sana lakini zina maana. Piga makofi sasa mnapo. Ana meremeta. Ana meremeta. Bibi harusi ana meremeta. Nipigieni makofi mengi. Okay. Asante sana. Naomba mjue hii ni seti ya mapishi. Seti ya mapishi siku zote ni seti ambayo inafanya ndoa iweze kunawiri. Nitaanza kutoa kimoja kimoja. Ukiwa unamkaanga samaki, naomba shika. Hivi huwa unamkaanga unapojaribu kumgeuza, hebu jaribu kama unamgeuza. Uweke nani juu juu kwa juu hapa kidogo. Unakuwa unamgeuza. Endelea, endelea, unamgeuza alafu mgeuzie tena kwa hivi. Naomba baba, huu unageuka. Ndoa ndio nzuri. Unaona eh? Unapo haya, naomba na wewe nani? Haya, jaribu kugeuza samaki. Twende. Kwanza una alafu alafu na sasa uwe unashughulika. Ndoa inahitaji kushughulika na ukigeuzwa, geuzika mama. Yaani haka sasa. Hebu fanya kama unapakua mboga. Ndio viungo kwenye ndoa. Viungo alafu natia wapi? Unatia uijaze dunia. Unaona? Asante. Haka unasonga ugali. Hebu mama unasonga. Hebu ngoja kwanza songa wewe. Songa sasa tuone leo unasonga. Songa songa. Alafu unageuza. Ndivyo ilivyo dunia haijai hivi hivi. Na wewe una nani? Haya, na wewe sasa fanya sasa. Hapa sasa ndio. Wow, wow, unavyosonga. Na wewe songeka. Sasa naomba pishi lenu katika ndoa likawe la kujaza ulimwengu. Hiyo ni ndoa takatifu, ni taasisi ya Mungu mwenyewe. Matunda yenu yakabarikiwe na yakawe na uzao ulio mwema. Kizazi hadi kizazi kikatambue shughuli ya leo. Kwa kuyasema hayo, kama una makofi na vigeregere malizia tafadhali. Hongera sana. Asante sana. Nakushukuru sana. Njombe wamezoea kitu kama hiki hapa, kumbe na huku wanafanya. Jamani, kama mmebarikiwa basi. Huyu ni wa Njombe. Wenye sadaka wala wanatoa sadaka. Wapi? Tutatoa siku nyingine, msikie. Mama ubarikiwe na gauni lako la sadaka ya 4. Nashukuru sana kwa urejesho. Jamani, mimi nimehitimisha. Asanteni sana kwa ajili ya zawadi zote ambazo zimeweza kufanyika hapa. Tulianza saa 3, msiboeke sana, ndio matukio yametuvuta, lakini niwaombe wana Madaba, saizi tukisema tunaanza saa 1 au saa 11 tufike mapema ili saizi shughuli zote zitatakiwa ziwe zinaisha saa 6. Kwa hiyo niombe sasa mwenyekiti wa chakula aje hapa kwa ajili ya kutuongoza. Karibu sana. Naomba sasa uendelee na shughuli yako ile. Kuna jambo ulitaka ulifanye.